Maana yake ni kwamba namba moja, shirika la Fastjet limepoteza sifa ya uthibitisho. Si tulilithibitisha kwamba linaweza sasa, kwa sasa hivi hali ninavyozungumza limepoteza sifa, hawana ndege. Kwa sababu mojawapo katika cheti cha uthibitisho utakuwa na ndege ambazo zinakuwepo kwenye cheti chako cha uthibitisho. Kwenye cheti cha uthibitisho cha Fastjet ndege walizokuwa nazo ni Embraer 190. Ile Embraer moja ilienda matengenezo, ile nyingine ipo. Lakini kwa sababu mkodishaji aliyewakodisha anawadai, ametaka ndege hiyo isiruke na irejee kwake. Lakini kwa sababu Fastjet imekuwa na madeni ya hapa na pale, Mamlaka ya Usafiri wa Anga imezuia ndege hiyo isiondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haitaondoka. Kwa hiyo iko pale imepaki, hairuki. Kwa hiyo wao walichokiona cha kufanya ni kuleta ndege nyingine mbadala yenye usajili wa kigeni ili waweze kuendelea kutoa huduma. Kwanza waendelee kufuata masharti ya barua yetu tuliowaandikia tarehe 9, tuliowataka wasitishe mauzo. Tulishasema wasitishe mauzo mpaka kampuni hiyo itakapokuwa imetulia, lakini waliendelea. Sasa tunasema tena, na kwenye notice hiyo moja ya sharti, wasitishe mauzo kwa abiria, stop sales. Kwa sababu haya yanayotokea huko ni kwa sababu hawana sifa. Na ndio maana waandishi wa habari kila siku mnakimbia au mnanipigia mimi, hawana sifa. Tunasema wasitishe mauzo kwa abiria, stop sales until further notice. Lakini tunasema watoe refund kwa abiria wote ambao wamewauzia tiketi, watoe refund au wawaombee safari kwenye mashirika mengine ya ndege. Nafurahi baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za usafiri wa anga mpo. Abiria wapate refund zao au wapewe tiketi zingine mbadala, na wale ambao watakuwa wamepata madhara wafidiwe kwa mujibu wa sheria. Lakini pili, walipe madeni yao yote mbalimbali waliokuwa nayo na wadau mbalimbali ndani ya kipindi hicho cha notice. Kwa wakitoa huduma, kwa hiyo.